Kwenye kuomboleza. Unaanza kushangaa leo hiki, mara kesho hivi, mara mwisho mnaishia mahakamani, mara kesi, makorokoro ambayo hayana PO box. Yaani kuwa makini pia hata na yule unayemchukua kumweka. Unamchukua mtu, wewe umeweka biashara yako, unamchukua mtu akakae kwenye biashara yako, ana miungu yake. Akifika hapo anaabudu miungu yake akiwa hapo dukani kwako. Kwa hiyo anakaribisha. Alafu na wewe mwenyewe hujasimama vizuri. Na hata kama umesimama vizuri, kwa sababu huna taarifa, unakuja kushangaa unaanza kupoa. Unaona tu kuna hali fulani inapungua. Kumbe yeye anavyoendelea kufanya ibada na miungu yake, ndivyo anavyoongeza nguvu ya miungu kutawala na kumiliki kitu ambacho ni cha kwako. Nyumba ambayo hata ma house girl ndani ya nyumba, wala sio kwenye biashara peke yake. Anamiliki nyumba. Kesho kesho kutwa mnaanza kuota ndoto za ajabu. Kwa sababu nyumba sasa imeshakuwa inatawaliwa na ulimwengu. Maana sasa hapo sasa tunakuja kuingia kwenye swala la ufalme. Lakini ufalme umeletwa na nani? Na mtu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkiomba ombeni ufalme wako uje. Tunaleta ufalme wa Mungu kwetu. Na wako wanaoleta ufalme wa shetani nyumbani kwako. Ukiwa unakaa nao ndani ya nyumba yako, ukiwa umekaweka ndani ya duka lako, ukiwa hivyo. Hata kanisani wengine tunawaweka, alafu kisha unakuta nao wanaleta ufalme wa shetani. Si ni kile niliwaambia, akasema hao watu wako hao ndio wamebeba manyoka hao. Unashangaa madhabahu kanisa inaanza kutawaliwa na tabia za ajabu. Vitu vya ajabu vinaanza kuonekana. Kumbe ni nguvu ya giza imeshazidi ile nguvu ya Mungu. Kwa sababu kila siku wao wako kwenye utendaji. Na wewe unafikiria kila kitu kiko salama. Kabla hujaelewa nini kinaendelea, madhabahu imeshapinduliwa. Na mtu anaelewa anasema nini hapa? Iwe ni mfanyakazi nyumbani kwako, uelewe ni nani unamweka nyumbani kwako. Iwe ni mfanyakazi sio ofisini kwako, elewa ni nani unamweka hapo. Kokote katika chochote. Miungu inaletwa kwa namna nyingi. Nimesema habari ya vitu, ni vya kuvaa, nguo. Kuwa makini sana na hizi nguo mnazonunua Kariakoo. Si jana ndo tumesema, nilisema juu juu tu kidogo. Wakati tukizungumza tukisema kwamba kinachofanyika kule Marekani sio hasira ya Mungu. Watu wanasema ni hasira ya Mungu. Nasema si hasira ya Mungu. Tusimsogeze Mungu kwenye hasira wakati sasa hivi ni wakati wa mavuno. Ni mazingira anayatengeneza ili aweze kuvuna. Kwa sababu hawezi kupata mioyo ya wale watu kwa sababu mioyo yao iko kwenye mali zao. Na mioyo yao iko kwenye mali zao kwa sababu kupitia mali hizo wanamwabudu Mungu aliyewapa mali hizo. Sasa tukasema kwamba kwa nini Mungu amefanya hivyo pale na anachoma na ule moto hauwezi kuwa control mpaka mwenyewe atakaposimamisha. Akiamua kusimamisha leo atausimamisha, atakuwa amemaliza kipengele hicho. Ataingia kwenye kipengele cha pili cha utendaji. Lakini shida yake anataka mioyo ya wale watu ambaye hawamjui Mungu. Sasa anataka wamjue na hawawezi kumjua wakiwa na sanamu wa pale mbele. Tukasema kwamba wale ndio kitovu cha ulimwengu. Ile ni kama center point ya ulimwengu mzima. Wale ndio wanalisha ulimwengu. Wale ndio wanaotunza ulimwengu. Wale ndio wanaabudisha ulimwengu. Wale ndio watendakazi wa shetani kwa ajili ya kusambaza spirits katika ulimwengu. Nikasema mpaka vijijini. Wewe utasema kwamba kule vijijini hakuna, hawafati, wanaenda, wanavipata. Wanavipataje? Ndio hiyo ninasema kwamba wewe unaenda, wale wanavaa wanaenda kwenye stage. Unakuta mwanamume amesuka, ameenda kwenye stage. Mwanamume amevaa kipuli, ameenda kwenye stage. Mwanamume amevaa cheni, ameenda kwenye stage. Amevaa hivyo mnavyowaona, ameenda kwenye stage. Ulimwengu unamtazama. Kijijini mtu hana TV nyumbani kwake, lakini wana TV zile za kulipia. Wanaenda kwenye TV za kulipia, wanawaona. Alafu anaenda Kariakoo. Ama mtu anaenda Kariakoo, mfanyabiashara, anakutana na design hizo, anaambia hii ndio latest. Hii ndio sasa hivi imekuja. Wanasema hii jamani, si ndio tuliona fulani amevaa. Hii ndio tena yule Marekani ndio alikuwa amevaa. Cheni hii, hii ndio sasa iko poa, hii ndio iko kwenye market sasa hivi.
Wanasombewa, wanapelekewa kijijini. Wanabebewa miungu ya Marekani, wanapelekewa wapi? Kijijini. Nafikishiwa kijijini, na wao waliangalia kwenye sinema, na wao wanasema kwamba hii ndio ile jamaa alikuwa amevaa tulimuona siku zile, shilingi ngapi? Shilingi. Akivaa na muondoko unabadilika. Anatembea kama alivyokuwa anatembea yeye barabarani. Kashabeba Mungu ndani yake. Anamvaa Mungu, anamvaa shetani, anatembea naye. Alitokea wapi huyo Mungu? Alitokea kwa Marekani mmoja kwenye kitovu chao. Ndio maana Mungu amechoma kile kitovu ili aweze kuwapata ulimwengu, kwa sababu sasa ni wakati wake wa mavuno na hakuna atakayeweza kuzuia. Hawezi kumpata wa kijijini, lazima achome kitovu kwanza. Ndio maana ameamua kuchoma Los Angeles, na inachomeka na inachomeka, na ni vizuri ichomeke ili kila tumaini la mtu liondoke, ndipo Bwana ajitokeze aweke tumaini jipya pale. Watamtaka Mungu, watampenda Mungu, watamkubali Mungu, kwa sababu hata huyu aliyewapa hiyo mali hakuweza kuzuia moto alioleta Mungu. Kwa hiyo Mungu sasa atakuwa Mungu wao, na akiwa Mungu wao, Mungu ataupata ulimwengu, ataweza kufikia ulimwengu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba mavazi, mnaona vitu si fashion, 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 fashion. Mimi siko hapa kuambia msivae fashion, mtajua wenyewe. Mimi sivagi fashion. Niliona sivai, navaa kile ninachoona mimi kwamba kinanifaa. Mimi kama mtumishi wa Mungu na mimi kama fulani. Basi walete, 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 walete. Sijui mimi niliachana na ulimwengu, kutembea na ulimwengu unavyokwenda nao. Leo unakuta vitoto vidogo kama hivi vibinti hapa vinashonewa nguo, hizi nguo wanakata mikono huku wanaacha wazi, yani fashion, ili mradi ni fashion. Katoto kadogo kama haka kanashonewa na mzazi wake, na yeye awe kwenye fashion, kanabebeshwa miungu. Huyu mtoto akishakuwa mkubwa ndio mnaanza kusikia sijui nini, anasumbuliwa sijui na nini, sijui nini, anaanza kuzunguka kwa manabii kwenda kutafuta roho. Kapewa na nani hizo roho? Kapewa na nani hiyo miungu? Mama yake alimuingiza kwenye huo ulimwengu. Na vitoto vinafurahia, maana si vinaona kwenye TV. Katavalishwa skin tight huko, alafu katavalishwa nguo fupi. Kanajiona kako kwenye fashion. Hawa ndivyo walivyofanya. Nimetoa katika ufafanuzi mpana kimaisha yetu sasa, ili usiende na maswali kwamba Maashtoreti ni akina nani na Mabaali ni akina nani. Ni yale mavazi tunayovaa, ni vile vitu tunavyofanya, ni wale tuliowaruhusu wakae ndani ya nyumba yetu watawale na kumleta shetani ndani ya nyumba yetu. Unaleta mfanyakazi ndani ya nyumba yako, unashangaa amani inapotea, hakuna amani tena. Wewe na mume wako hakuna amani. Shetani aliingia. Mara mnaanza kusinzia kuomba mwezi tena. Mara mnaanza kugombana, mwingine anataka kwenda kanisani, mwingine haendi. Mara mashtaka yanaanza na hiki na hiki na hiki. Nani yuko pale? Ashtoreti kashaingia. Baali ameshafika. Ndio mtawala na mmiliki wa nyumba. Kesho na kesho kutwa unakuja kushangaa nyumba imeshakuwa kitu chengine. Mimi kama hataki, mimi kama sio fanya hivi, mimi sio kama fanya hivi, basi mimi naondoka. Ndicho alichokitaka shetani. Kwa hiyo anasema ondoka haraka, ondoka haraka. Maana amekuja kazi yake ni nini? Kuua, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo anakuja anaua ndoa, anachinja ndoa, anaharibu, anasambaratisha familia. Wanaokuja kuanza kuteseka ni wale watoto. Sasa watoto ndio wanakuwa exposed sasa vizuri kwenye ulimwengu. Niliwapa story nikasema kuna binti mmoja niliumia sana kwa sababu ilifanyika hivyo kwa wazazi wake. Na mama yule akafa, mama yao akafa. Na mama alipokufa yule baba akaoa mke mwingine. Alipooa mke mwingine, kwa sababu shetani ndio alihusika pale, yule mama hakuwataka wale watoto, walikuwa watoto wawili wa kiume na wa kike. Akawakata wale watoto wakasimamishwa masomo. Nyumba walikuwa wanaishi ilikuwa ni nyumba ya kwao. Baba yao sasa ili aondokane na wale watoto, abaki na mke wake, afanyeje? Akauza nyumba ili wakose mahali pa kwenda kukaa. Kaenda kanunua nyumba mkoa mwingine, kaondoka na mke wake akaenda. Visichana ndio vidogo vidogo kama mabinti zetu hapa. Ndio wakaanza, msichana huo mdogo na kaka mdogo wameondolewa shuleni. Kijana akaenda akajiunga na makundi, akawateja. Akaanza kuvuta bangi, akaanza kula madawa kulevya. Alianza kutafuta, wacha nitafute vijana wenzangu, angalau nikikaa nao naweza nikapata dili. Akapewa dili ya ganja, akapewa dili ya bangi, akaishia mtaani. Kwa sababu aliyekuja ni nani? Alikuja kusambaratisha. Binti kaenda na yeye pia hivyo hivyo kwa rafiki yake.
Mimi sina pa kukaa, sijui nini, baba wamehama na mke wake, sijui na nini na nini na nini. Akasema mimi nitakupeleka utapata pa kukaa. Nakokaa mimi, twende. Haya. Huyo akasema lakini hapa pana sheria zake. Anapelekwa kwenye dangulo. Dangulo lina mwanamke ndo analea wasichana. Msichana anaingizwa pale, anapewa chumba. Yeye anafikiri amepelekwa kukaa. Usiku anasikia. Anaambiwa nimekuletea mtu. Mtu gani? Mtu gani na wa nini? Anaambia nishapokea pesa zake kule. Yule msichana ndo akaanza kama vile fahamu zinaanza kuja. Anaingia mtu. Akafundishwa mpaka mwisho akawa kahaba. Lakini alifanya yale akiwa hataki na hajui. Miungu tunayoileta kwenye nyumba zetu wanasababisha, ama mtu aliyebeba miungu anasababisha kusambaratika. Vitu vingi vinaharibika hata kifamilia, lakini sababu ni hizo. Yule dada, kaka mmoja ni mtu wa bodaboda, mabodaboda ndio walikuwa wanaenda sana hapo. Yule kaka akamuuliza, kwani wewe kilikusibu nini mpaka umekuja kufanya hii kazi? Alimpenda, sijui alimuonea huruma, sijui nini. Ndio akaeleza historia yake. Yule kaka akamwambia mimi nakupenda, ukilala na mimi usivae kondomu. Yule msichana akakubali. Wameenda, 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 wameenda. Akazoea sasa, akawa havai kondom, kabeba na ukimwi, akabeba na mimba ya yule kijana. By the time anakuja kuelewa nini kinaendelea, yuko kwenye mazingira haya. Na ukishabeba mimba pale hutakiwi tena, mawili, utoe uendelee na biashara ama uondoke. Lakini yule mwenye pikipiki akasema nitakuchukua twende. So mimba ni yangu, twende. Ajui kama alishapata ukimwi. Wameenda kukaa. Kliniki imefika mwezi wa 4, twende kliniki. Siku hizi si kitu cha kwanza wanapima HIV. Kupimwa, binti ameathirika. Yule baba akasema ondoka kabla hujaniambukiza na mimi. Yeye akakutwa yuko sawa, akafukuzwa na mimba. Maana akasema sina uhakika hata kama hii mimba ni yako. Akamfukuza. Msichana sasa ndio nilimkuta kwenye mazingira haya. Sasa hebu angalia hizo maisha ya nini? Ya maombolezo. Sasa nirudi hapa kwetu kwenye kanisa. Kanisa linaishi kwenye maombolezo kwa sababu maashtoreti tunayo ndani ya nyumba zetu, ama tunayo kwenye miili yetu, tunayo kwenye makabati yetu tumeyaweka. Wengine wanajua kabisa kuvaa suruali ni mbaya, lakini wananunua wanaweka. Mimi nilikuwa sivai suruali mbele za watumishi hapo, kwa sababu nilishaambiwa huko zamani kwamba ni mbaya, lakini kichwa ngumu, sikusikia. Nikawa navaa nikisafiri, nikienda zangu nje mimi navaa. Siku ndo nilishikiwa tero, ndio siku nilikuja nikazitoa zote. Tena nikasema sio za kupeana. Sasa siwezi kupeleka miungu nika distribute kwa watu wengine. Choma moto, mtu asivae. Mereni choma moto. Yaani ni shimo la matakataka nilichoma vitu vingi vingi vingi. Hawa wanaambiwa na Samueli, ondoeni hivyo vitu ili msiishi maisha ya maombolezo. Kundi hili ambalo ndio la mwisho ni kundi ambalo kuishi kwao kwa maombolezo, maombolezo hayo hayawezi kuondoka ni mpaka watakapofanya maamuzi. Ndiposa haya maamuzi yalifanyika na taifa la Israeli, wakasema sisi tutamtumikia Bwana peke yake. Ndio Samueli haya akawakusanya wote, ndiposa wakafunga siku ile, wakasema huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hayo ndiyo maamuzi ya Samueli ya mwisho kumaliza kazi ya waamuzi. Unajua Samueli alikuwa mwamuzi wa mwisho. Aliwarejesha mikononi mwa Mungu chini ya utawala wa Mfalme Daudi, ambaye ndio alikuwa amepewa sasa kushikilia hiyo nafasi ili kuingia kwenye hatua nyingine ya kutetea kiti cha ufalme cha Mungu kwa ajili ya watu wake. Akawaamua, Biblia inasema akawaamua, wakaendelea kuishi.
Naomba nisiende sana huko, nisieleze zaidi, nataka nitoke huko nimalize ili tuweze kuomba, tuwe tumemaliza kipengele hiki. Kwa hiyo watu hawa wanaishi kwenye kuomboleza kwa sababu wamekosa utii. Sababu ni hiyo, kukosa utii. Neno tunalisoma, kufundishwa tunafundishwa, lakini kwa sehemu tunakuwa si watendeaji wa neno, na kutokuwa watendeaji wa neno inatuingiza kwenye maisha ya maombolezo. Nilisema unataka kuishi, kaa ndani ya kusudi. Tukisema habari ya kusudi, linaanzia kwenye maisha yako. Kubeba kusudi la Mungu ni kuyaishi yale ambayo Mungu ameagiza, maana hilo ndio kusudi la kuumbwa kwetu. Na kama hilo ndio kusudi la kuumbwa kwangu, kabla sijafikiria habari la utumishi wangu kwamba naendaje kuhubiria watu, kwanza nihubirie nafsi yangu. Niitafute nafsi yangu imeshikiliwa na nani? Niitafute nafsi yangu imembeba nani ndani? Nilienda wapi nikamchukua Ashtoreti nikamleta na Baali nikamleta? Kwa hiyo tunaona Israeli hawakumkumbuka Mungu. Hata Daudi aliposema tangu wakati wa Sauli haijawahi kukumbukwa wala kuulizwa sanduku la Bwana liko wapi. Leo tuko watu tunakuja makanisani, lakini nataka niseme ya kwamba Roho Mtakatifu yuko kwenye maeneo machache sana na yuko kwa watu wachache sana. Asilimia kubwa ya watu waliookoka Roho wa Mungu hakai, kwa sababu hawezi kukaa maji yako huko, hawezi, kwa sababu ya hizi ni nyingi, lakini hatuwezi kuzisema zote, tutabaki kwenye hichi kipengele kimoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo haya machache tu yatupe sisi kuweza kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu kama nilivyosema ni wa muhimu sana katika maisha yetu, especially sasa. Na kwa sababu hiyo ina maana kwamba kama kuna kitu kimesimama kama kizuizi kwenye maisha yangu, kwa nini leo tusiombe tukasema mimi sitaki tena hiki, sitaki hiki, wewe hiki, wewe hiki. Unaweza ukawa hauna hayo uliyoweka makabatini, hauna hayo uliyoweka nyumbani, lakini unayo yaliyo ndani ya moyo. Wewe ni mtu mwenye wivu, unaonea wenzako wivu. Wewe ni mnafiki, unaishi na watu kwa unafiki. Wewe ni mtu mwenye hila, unacheka na mtu lakini moyo wako haucheki. Huyo ni Baali amekaa ndani ya moyo wako. Huyo ni Ashtoreth amekaa ndani ya moyo wako. Ni kizuizi, ni kitu kinachokuweka kwenye kuomboleza siku zote, kwa sababu kwenye makao hayo Mungu hawezi kukaa, kwa maana Roho wa Mungu hawezi kuingia akakaa. Na hao wamepata nafasi ya kukaa kwa sababu maji ya Roho Mtakatifu hayajafika kwenye kiwango hicho. Kwa hiyo yako hayo ni mtu una hasira, ni mtu una hiki, una mama. Nikisema hayo sasa tunarudi kule ndani sasa, unaanza kutafuta yale yanayokaaga ndani, kwamba yako mambo mengi. Mimi ni mgomvi. Ugomvi unakaa ndani ya mtu, maana ni spirit. Mimi ni muongo, na najua kabisa kwamba mimi ni muongo. Mimi ni mzinifu. Hiyo ni Baali na Ashtoreth, amekaa na ana makao ndani yangu. Kwa nini leo nisimwambie sikutaki tena? Tutaomba maombi ya kutoa tamko tu la kutamkia hao mabaali na maashtoreti kwamba hatuwataki tena. Tutafanya maombi ya kuwakataa, tutafanya maombi ya kujitenga nao. Alafu kila mtu atafanya maombi ya kusema na Mungu anachotaka kusema. Tupe wimbo. Mungu wetu ni mwaminifu sana, ila anautaka moyo ulio tayari na uliokubali.
Haleluya.
Samuel alisema na hawa watu, akawaambia habari hizo, na hawa watu wakamsikia, wakasema tutamtumikia Mungu wetu, hatutaki tena.
Tenzi namba 82. Ini kwako.
Bwana Yesu, ninakubariki kwa kuwa wewe ni mwema. Wewe ni mwaminifu na uaminifu wako ni ngao na kigao chetu.
Ni mchana huu mwema mbele zako, watoto wako umesema nasi siku hii ya leo. Tuko mbele zako kwa jinsi ulivyosema nasi. Kila mmoja kwa jinsi yake Bwana umesema na moyo wake. Niko mbele zako kama mjoli wako, kama jinsi ambavyo Samueli alisimama mbele za taifa lako Israel, akasema nao namna ya kutoa miungu ambayo walikuwa nayo ili waweze kukutumikia wewe, wakikuabudu wewe, maana wewe ni Mungu wao. Nami Baba nimesimama mbele ya madhabahu yako takatifu, kwa sababu ulitukomboa kutoka katika dhambi, katika utumwa ambaye tulikuwa tumeshikiliwa huko. Na leo hii Bwana umesema nasi jinsi gani tumekuwa katika michanganyo, jinsi gani tunaishi katika kuomboleza. Ni kwa sababu ya kutokutii mbele zako, kwa sababu ya kujua na kutokutenda, kwa sababu ya kujichanganya na yale ambayo Bwana hayatupasi. Niko mbele zako kwa ajili ya kanisa, ninaomba rehema, ninatubu kwa ajili yetu sote. Naomba Bwana ukaturehemu, na kama ambavyo umesema nasi sote, kila mmoja akaikague moyo wake, akague nyumba yake, akague maisha yake, aone kama iko njia iletayo majuto ndani yake, ili Bwana anapokuja mbele zako basi awe na kitu cha kusema kwako wewe. Niko mbele zako sasa, na wasogeza watoto wako mbele ya madhabahu yako takatifu kwa sadaka hii ambayo Bwana umenipa kuitoa kwa ajili ya ukombozi wa nafsi zetu, kwa ajili ya ukombozi wa nyumba zetu, kwa ajili ya ukombozi wa familia zetu. Nasimama mbele ya madhabahu yako, ninakusihi Mfalme wa amani. Kwa binadamu watu waliomboleza miaka 20. Mimi sijui mama huyu aliomboleza kwa muda gani, sijui baba huyu ameomboleza kwa muda gani, lakini kwa kipindi chochote ambacho kuna mtu mahali hapa ambaye ameweza kuomboleza, kuishi katika maombolezo, kuto kuiona furaha ya wokovu, ninaomba Bwana Yesu, kwa yale ambayo tunaokuja nayo mbele zako leo, naomba Bwana ukatusikie, na kile kilichosahaulika katika mioyo yetu, Roho Mtakatifu, naomba ukatukumbushe na ukaseme nasi. Hata tutakapokuwa katika nyumba zetu, tunakuomba ukaseme nasi, ili katika nyumba zetu na katika maisha yetu pasiwepo chochote ambacho kitasimama kinyume nawe, hata kuleta huzuni na maombolezo katika maisha yetu na katika utumishi wetu. Ninakusihi kwa rehema zako mchana huu wa leo, tutakapopaza sauti zetu mbele zako Bwana, ukatusikie kama ulivyosikia taifa la Israeli, ukatusikie na sisi. Ninaomba haya kwa jina lako Kristo Yesu. Ninaomba Bwana ukatende katika kila nafsi iliyoko mahali hapa, kila nafsi ya mtoto wako katika hema hii, kila nafsi ya mtoto wako katika huduma hii, na kila nafsi hata kwa wale ambao Bwana ni kanisa katika ulimwengu huu. Naomba siku ya leo Bwana ukatende. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Umenipa nafasi na umenipa neema ya kutengenezwa tena kwa jinsi nyingine. Nilikuwa naishi pasipo kujua ya kwamba nina Baali, nina Ashtaroth kwenye maisha yangu. Niko mbele zako, ninakusihi ukanirehemu kwa lolote lile nililolibeba ambalo limesimama kinyume nawe, maisha yangu, kazi za mikono yangu, nyumba yangu, watoto wangu, maisha yangu kwa ujumla, ninayasogeza mikononi mwako. Naomba Bwana Yesu, chunguza na ukaangalie kama iko njia iletayo majuto mbele yako. Bwana, ukanirehemu, ukanisamehe na ukaniondolee Makosa hayo, ukafanye upya moyo wangu, nikaanza kutembea katika ushindi wako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa siku ya leo unakwenda kuniumba upya, na kwa jinsi hiyo Roho Mtakatifu anakwenda kukaa sasa katika utimilifu kwenye moyo wangu, katika maisha yangu, ili Bwana niweze kukuona. Naomba kuanzia leo kile kipimo kilichopita kwangu nikaonekana nimepungua, ni yale maisha ambaye nilishindwa kuyastahimili. Ulipoleta kipimo nilishindwa, nikasimama na ulimwengu, nikachukua maamuzi yasiyokustahili, nikajikuta nimeenda njia isiyo. Leo hii Bwana, naomba ukaniondoe huko, ukanigeuze, nitembee katika njia sahihi, ili Roho Mtakatifu akaianze tena safari ya kupanda na kuongeza maji, kimo cha maji kikaanze kukua ndani yangu, ili nikaendelee kuishi katika mapenzi yako. Kwa utukufu wako Bwana, najiweka yaliyo machukizo niliyoyasogeza kwenye madhabahu yako mchana huu wa leo. Na Bwana Yesu, najitenga nayo kuanzia siku ya leo, yasionekane tena kwenye maisha yangu, yasionekane tena kwenye familia yangu, yasionekane tena kwenye nyumba yangu. Katika jina lako Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walivyomwambia Samueli kwamba asiache kuwaombea, asiache kukulilia wewe Bwana Mungu wao, ili Bwana ukapate kusimama pamoja nao. Tazama, ndipo walipotokea Wafilisti kupigana na taifa la Israeli, nafsi zao ziliogopa na wakamlilia tena Samueli akulilie wewe. Samueli alichukua sadaka akasimama nayo mbele yako, akaomba kwa ajili yao, ili Bwana ukawatetee dhidi ya maadui ambao walikuwa wamekuja mbele yao. Mchana huu wa leo Bwana, wacha sadaka hii ikazungumze kwa ajili ya kanisa lako. Adui yoyote atakayesimama mbele ya kanisa lako, Bwana Yesu, ninaomba ukawatawanye katika njia saba. Kila silaha itakayokuja, itakayotumiwa na adui shetani kuja kusambaratisha familia zetu, Bwana Yesu, silaha hizo zikatawanyike kwa njia saba. Na kila ulimi utakaotamka kinyume na maisha yetu, kinyume na utumishi wetu, kinyume na watoto wetu, kinyume na familia yetu, ulimi huo Bwana ukatamkiwe kuwa mkosa kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ukatupiganie dhidi ya adui anayesimama usiku na mchana kutaka kuyachukua maisha yetu na kuyaharibu. Siku ya leo Bwana, wacha sadaka hii ikazungumze maisha yetu mbele zako, tukaishi mbele zako katika ushindi. Tupe kushinda kila vita itakayoinuliwa kwa ajili yetu. Tupe kushinda mbele ya adui kila atakapotusogelea. Tupe kushinda mbele ya kila kitakachoachiliwa kutoka kuzimu, mishale yote itakayoachiliwa Bwana ukatupe kushinda, maana Roho Mtakatifu ataizimisha kabla ya kutufikia. Twajiweka wakfu mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tukiomba na kushukuru, na wote tuseme amen. Shukuru Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Uaminifu wako umekuwa ngao na kigao cha maisha yetu. Siku ya leo umetupa neema tena mpya ya kuishi mbele zako katika ushindi. Hii ni hatua nyingine ambayo Bwana umetujalia, nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako. Twaomba neema yako iendelee kuambatana nasi katika maisha yetu. Amani yako ikadhihirike katika nyumba zetu, katika familia zetu, na kwa utukufu wako Baba, kila mmoja akaone uweza wako katika maisha yake.
Siku zote tukapate kuimba haleluya mbele zako, tukapate kulisifu jina lako kila tutakapokuwa tunaingia na kutoka, tutakapokuwa kwenye kazi zetu. Wacha kazi zetu zikakutukuze wewe, wacha utumishi wetu ukakutukuze wewe, wacha maisha yetu yakakutukuze wewe, katika jina lako Kristo Bwana. Tumeomba, tunaomba familia zetu zikakutukuze wewe na kutukuza jina lako, katika jina lako Kristo tunayaweka yote haya mikononi mwako, nasi tukijikabidhi kama kanisa lako katika mikono yako takatifu, ukatuhifadhi katika mbawa zako, katika jina lako Kristo tumeomba na kushukuru.